Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyi nyote. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho la misa takatifu, ikiwa leo tunafanya sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Wapendwa, huyu ni mtakatifu ambaye alishirikiana karibu zaidi na Mtakatifu Petro Mtume, na ndiyo maana hata maandiko yake tunaamini kwamba aliyachota kwa yule ambaye alikuwa ni shahidi wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yani Mtakatifu Petro. Lakini pia aliweza kushirikiana na Mtakatifu Paulo pamoja na Mtakatifu Barnaba katika kuhakikisha kazi ya Mwenyezi Mungu, umisionari unatufikia. Leo tunaposoma maandiko yake yanaeleza kwa ufupi maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia anasisitiza zaidi kifo, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo maana mwishoni anatuonyesha wajibu wa kila Mkristo, wajibu wa kila mbatizwa. Tunaambiwa enendeni ulimwenguni kote. Kumbe mimi na wewe tuna wajibu huo wa kuhakikisha tunawavuta watu kwa ajili ya Kristo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe ujasiri huo ili sote kwa kushirikiana na kanisa zima tuweze kuhakikisha kupitia hali zetu mbalimbali tunawafikia watu, nao watu waweze kuona nuru na ule mwangaza wa kimungu. Kuna nyakati tunashindwa, ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Mungu Mwenyezi,
nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu.
Mbinguni, utukufu kwa Mungu juu mbinguni, na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema, mapenzi mema, kwa watu wenye mapenzi mema, mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru pia kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, E Bwana Yesu Kristo,
Mwana wa pekee, E Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba,
mwenye kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za dunia, pokea ombi letu, pokea ombi letu.
Uketi kuume kwa Baba, utuhurumie, kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Tuombe. E Mungu, ulimjalia Mtakatifu Marko Mwinjili neema kubwa ya kutangaza habari njema. Tunakuomba utuwezeshe kushika vyema mafundisho yake, tupate kufuata nyayo za Kristo kwa uaminifu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Katika waraka wa Petro. Somo katika waraka wa kwanza wa Petro. Ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapiga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpigeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza unaye yeye hata milele na milele. Amina. Kwa mkono wa Silwano na ndugu mwaminifu, kama nimewaandikia kwa maneno machache, kuonya na kushuhudia ya kuwa hii ndiyo neema ya kweli ya Mungu. Simameni imara katika hiyo. Mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu, na Marko mwanangu. Salimianeni kwa busu la upendo. Amani iwe kwenu nyote mlioko katika Kristo. Amina. Hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Tikio. Wimbo wa kati. Fadhili zako nitaziimba milele, e Bwana.
Fadhili za Bwana nitaziimba milele, milele yote. Fadhili za Bwana nitaziimba milele, milele, milele yote.
Fadhili za Bwana nitaziimba milele. Kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Maana nimesema, fadhili zitajengwa milele, katika mbingu Utathibitisha uaminifu wako. Kitikio.
Fadhili za Bwana nitaziimba milele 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 yote. Fadhili za Bwana nitaziimba milele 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 yote.
Ee Bwana, mbingu zitayasifu maajabu yako, uaminifu wako katika kusanyiko la watakatifu. Maani ni nani katika mbingu awezaye kulinganishwa na Bwana? Ni nani afanana naye na Bwana miongoni mwa malaika?
Fadhili za Bwana nitaziimba milele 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 yote. Fadhili za Bwana nitaziimba milele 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 yote.
Heri watu wale waijuayo sauti ya shangwe. E Bwana, huenenda katika nuru ya uso wako. Kwa jina lako hufurahi mchana kutwa, na kwa haki yako hutukuzwa.
Fadhili za Bwana nitaziimba milele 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 yote. Fadhili za Bwana nitaziimba milele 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 yote.
Shangilio.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Sisi aliyesulubiwa ni nguvu na hekima ya Mungu. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko.
Utukufu kwako ee Bwana.
Yesu aliwaambia wale 11, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ni ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Tumkristo
milele amina.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mwambie ndugu yako, enendeni ulimwenguni mote.
Enendeni ulimwenguni mote.
Wapendwa taifa la Mungu, leo tunasherekea sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Mtakatifu nani?
Marko Mwinjili.
Tunaposema Injili, kuna injili ngapi? Eti kuna injili ngapi? Kuna injili sio nne. Kuna injili hii Wainjili wako wangapi?
moja. Wanne.
Kwa hiyo leo tunaongelea muinjili mmoja ambaye ni nani? Marko. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa nini tunasema injili ni moja? Injili ni moja kwa sababu inamuongelea Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana wameambiwa enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili. Sio akahubiri sifa zao, sio akahubiri utukufu wao, bali twende ulimwenguni kote tukamuhubiri Kristo. Mwambie mwenzako kamuhubiri Kristo.
Kamuhubiri Kristo.
Wapendwa, katika somo la kwanza ambalo tumepata kulisikia, somo ambalo linatoka waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 aya ya 5a mpaka aya ya 14. Petro anatuambia jivikeni unyenyekevu. Lakini katika kujivika unyenyekevu huku ni kuhakikisha sisi sote tunajiweka chini ya mkono wenye nguvu, na huu mkono wenye nguvu ni mkono wa Mwenyezi Mungu. Ni Mungu peke yake ndio sisi tunatakiwa tumtegemee. Lakini pia anasema kwa unyenyekevu sisi tutapata kunyanyuliwa. Lakini kwa kiburi, kiburi Mwenyezi Mungu hakipendi. Kwa kiburi sisi tutashushwa. Mwambie mwenzako jinyenyekeze.
Jinyenyekeze.
Katika Injili ya Luka sura ya 17, sura ya 18. Katika sura hii ya 18 Bwana wetu Yesu Kristo anatupa mfano wa watu wawili ambao wanaenda hekaluni kusali. Na katika kwenda kule tunaambiwa watu wengine walikuwa wamejikinai haki, wanajiona kwamba ni watakatifu. Wanapofika hekaluni, yule mfarisayo anaanza kwa kusali, anasema ninakushukuru Mungu. Tunapoanza kwa kusema tu hayo maneno, inaonyesha ni unyenyekevu. Sala yoyote tunatakiwa tumshukuru nani? Mungu. Lakini ukisoma vizuri, anaanza kwa mbwembwe, anasema ninakushukuru Mungu kwa maana mimi sio kama wengine. Huo ni unyenyekevu? Sala sio kwenda kujilinganisha na watu. Sala sio kwenda kuangalia mambo mengine ya watu, sijui wamekosea wapi. Wapendwa taifa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea, huyu mfarisayo, e Mungu nakushukuru kwa maana mimi sio kama watu wengine. Kwamba yeye keshajiweka, yeye ndo keshajiona ni mtakatifu mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini anayetupa huu utakatifu ni nani? Kwa hiyo wapendwa taifa la Mungu, ninapowaona hapa nawaona ni watu ambao sisi ni wazambi sote. Lakini hakuishia hapo, anaendelea anasema wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi kama huyu mtoza ushuru. Sasa sala imetoka katika uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu na hawa wengine kuwaombea, tunaanza kuwachafua kisiasa mbele ya nani? Yeye alijuaje kwamba ni wanyang'anyi? Yeye alijuaje kwamba ni wadhalimu? Yeye alijuaje kwamba hawa ni wazinzi? Wapendwa taifa la Mungu, huu sio unyenyekevu, hiki ni kiburi. Kwa namna nyingine, tuchukulie nyinyi ni kanda ya Teresa wa nani? Aya, mama wa watu ameenda kuzini huko. Ameenda kuzini huko mjini labda Mshangani. Alafu nyinyi wana Teresa wa Avila ndio mnamkamata huko, mnamleta kwa padri. Kama ile Injili ya Yohane sura ya 8, yule mama anayekamatwa katika uzinzi, mnamleta kwa padri. Bwana Father George, huyu mama tumemkamata katika uzinzi. Nyi kwenye hiyo guest huko mlikuwa mnatafuta nini?
Kwa hiyo inawezekana huyu anavyotoa hii sala, anavyosema kwamba ni wanyang'anyi, wazalimu, wazinzi kama huyu mtoza ushuru, inawezekana hizi ndio tabia zake. Hivyo hivyo hata katika jumuiya zetu, katika kanda zetu, muda mwingine hatusali pamoja ni kwa sababu kuna watu wengine humu inawezekana tunanyosheana vidole. Mimi siwezi kwenda, yule ni mchawi. Uongo ukweli? Mimi siwezi kwenda, yule ana tabia fulani. Wapendwa, huu sio unyenyekevu. Lakini unyenyekevu unakuja hapa. Yule mtoza ushuru alisimama mbali, hakutaka hata kuingia hekaluni. Anafika anasema, E Mungu uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Mwambie mwenzako, E Mungu uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi.
E Mungu uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi.
Hii ndiyo sala ya mtu mnyenyekevu. Wapendwa, tunapokuwa tunasali katika familia zetu, tunaalikwa hii sala iwe ndio kipaumbele, kwamba E Mungu niwie radhi, mimi ni nani? Tunapokubali kwamba sisi ni wadhambi, hii inakuwa ni hatua ya kwanza inayotuelekeza sisi kwa Mwenyezi Mungu. Inakuwa ni hatua ya kwanza inayotuelekeza sisi kwenda katika sakramenti ya kitubio. Inakuwa ni hatua ya kwanza inayotuelekeza sisi katika utakatifu. Huwezi kuwa mtakatifu bila kujitambua kwamba wewe ni nani? Mwenye dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, tuweze kujitambua, na huu ndio unyenyekevu. Petro anatuambia tuweze kuacha kiburi na tujitwike au tuvae unyenyekevu wa kukubali kwamba sisi ni kina nani, wa kukubali kwamba sisi tuna madhaifu gani. Lakini katika huu waraka Petro anatuambia tuwe na utulivu. Yaani kwa namna nyingine, katika huu utulivu, mahangaiko yetu yote, yaani kila Mkristo aelekeze mahangaiko yake kwa Mungu, sio kwa mtu mwingine. Tuelekeze mahangaiko yetu kwa Mwenyezi Mungu, sio nitegemee mimi, mimi sio Mungu. Tumtegemee nani? Mungu. Hata miujiza inayofanyika ni Mungu anaweza akamtumia mtu fulani kuhakikisha kupitia huyu mtu kazi yake inafanyaje? Inafanyika. Ndio maana tukisoma katika Matendo ya Mitume, kina Petro anakutana na mtu ambaye alikuwa ni mlemavu. Anapowaomba kitu chochote wanamwambia sisi hatuna, ila tutakupa ambacho tunacho, kwa jina la Yesu nyanyuka. Anapata kufanyeje? Wanapojaribu kuwashukuru shukuru, wanasema sisi sio nani? Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, tunaambiwa katika kuelekeza mahangaiko yetu tusiogope. Mwambie mwenzako usiogope.
Usiogope.
Ndiyo maana hata ujumbe wa Pasaka, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anaongea maneno mawili: usiogope, amani iwe kwenu. Wapendwa, tunaalikwa kuwa Wakristo ambao hatuna hofu, bali tuwe ni Wakristo ambao tuna amani. Tunapokuwa na hofu, ndio hizi zinazotupeleka kwa waganga wa kienyeji. Unajua watu hawa ni wajanja sana. Hivi leo mtu anakuja anakwambia, we baba, Nolasco amechukua nyota yako. We kwenye mwili wako nyota iko wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Tukubali tukatae, sasa hivi maisha ni magumu. Mmenielewa eh? Maisha ni nini? Yaani uende kwenye nyumba ya mtu, sema tu kuna wengine yani wanakale katabasamu, unasema huyu ana maisha magumu. Ila kuta nne hizi za nyumba zinaongea. Mmenielewa? Kwa unaweza ukawa unaona huyu amefanikiwa, amefanyaje, unasema ah, kweli huyu amechukua nyota yangu. Kumbe na yeye kule anapokaa chumbani kwake anaanza kulia tu. Navumilia tu, mimi ninavumilia, Bwana anateseka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa taifa la Mungu, cha msingi tuelekeze mahangaiko yetu kwa nani? Lakini katika kuyaelekeza mahangaiko, ndio hapa tena, bahati nzuri sehemu yetu ni nzuri, tuna vimaindi, asiyefanya kazi na tunaelekeza nguvu zetu, tunaelekeza maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini tukumbuke kwamba tunashauriwa kufanya nini? Kazi. Ndio maana Yesu anatuambia tazama ndege wa angani. Yani hawapandi wala hawavuni, lakini Bwana anafanyaje? Hivi ushaona hao ndege yani wanalishwa kwenye kiota mule, na wenyewe wanatoka kwenye kiota wanaenda kama hapo hayo mahindi mahindi, ndio anakuja kufanyaje? Yani naye anafanya nini? Asiyefanya kazi na. Kwa hiyo tunafanya kazi, lakini tuelekeze maombi yetu, mahangaiko yetu kwa nani? Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tunaambiwa tuwe ni watu wa kiasi. Mwambie mwenzako kuwa mtu wa kiasi.
Kuwa mtu wa kiasi.
Kuwa mtu wa kiasi katika kusali, tuwe watu wa kiasi. Maandiko yanatuambia tusali bila nini? Kuchoka. Lakini padri anaponyanyua pale damu ya Yesu, tunaambiwa fanyeni hivi kwa ukumbusho. Yaani kwamba tunaposali maisha yetu yawe sala, sio kushinda kanisani. Hii narudia tena, sio kushinda wapi? Kanisani. Nikiwa namaanisha nini? Tunapotoka kanisani na tunapoongelea kanisa, nitaeleza huku kanisa ni nini. Lakini kwa kifupi, kanisa ni watu. Tumesema tutakutana kanda hapa, si ndio? Tumelibeba lile kanisa likaja hapa, ila hatusali misa. Tunasali ni adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo tunaposali maisha yetu yaweze kuwa ni ukumbusho. Namna tunavyoishi iwe ni ukumbusho wa kazi za Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana tunaambiwa fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Yaani unapopokea Ekaristi, uwe Ekaristi kwa watu wengine. Yaani namna anavyokuja, namna unavyompokea, katabasamu na nini, hivi vyote vionyeshe ule Ukristo wako. Lakini Petro anatuambia hivi, muwe macho. Mwambie mwenzako kuwa macho. Kuwa macho. Sasa kuwa macho katika nini? Inawezekana Petro anatuopa mwaliko wa kukesha. Sasa kukesha katika kusali, maana hatujui siku wala saa. Kukesha katika kutenda mema, maana hatujui siku wala saa. Lakini pia wapendwa, tukeshe katika malezi ya watoto. Mmenielewa eh? Huwa tunaongea kweli, mnalalamika. Lakini wapendwa, mimi nilikuwa naandaa watoto kwa ajili ya kwenda seminari. Na waandaa, wapo watoto wawili, mkiwa mnakuja pale. Ila ninapowafundisha hesabu na nini, nawapa homework. Hawafanyeje? Mmoja anafanya, mmoja leo atakupa kisingizio, sijui jana nilikuwa naumwa. Nenda kafanya. Mara sijui nini. Na mwisho mwishoni ndio hayo huwa hata pale mnapoleta zile, baba tuonee huruma. Si ndio? Haya, kule kwenye mtihani wa taifa labda mtoto anafanya. Nani anayemfahamu mtoto wako? Mmenielewa? Tuwe macho katika kuwalea, tuwe macho katika kuhakikisha wana tabia nzuri. Ila sasa hivi katika haya malezi, watoto hawa yani hamwafundishi chochote. Watoto hawa wamekuwa ni watu wa kuiga. Watoto hawa ndio wamekuwa ni sasa hivi wanajua mengi kuwazidi nyie. Watoto hawa unakuta hata hapa sasa hivi vina simu kubwa kubwa kuzidi hata nyie wazazi wenu. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Wapendwa, tuwe macho katika kukitengeneza kizazi cha sasa. Kiwe kizazi ambacho kina hofu ya Mungu. Kiwe ni kizazi ambacho kimesoma. Kiwe ni kizazi ambacho kitaleta ushuhuda na mabadiliko hapa Mpandangindo. Hivi leo tukijiuliza wazazi, tunajivunia nini kwa watoto wetu? Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Lakini pia tuachane na tabia hizi za uzungu uzungu, maisha yale ya bongo movie. Mambo mengine sio mbele ya kuyafanya mbele ya hao watoto. Wanaiga. Mmenielewa eh? Kwa hiyo mjitahidi muhakikishe pia mna uhusiano mzuri pamoja na walimu. Siku hizi mtoto achapwi mpaka mzazi uruhusu. Ndio maana tunapata yani watoto ambao yani sio wale ambao wana uweredi, sio wale wenye upendo na kanisa, sio wale wenye upendo na jamii, na hata kuwatunza nyinyi wazazi.
Wao. Tumsifu Yesu Kristo. Kule kwetu kuna mama mmoja alikuwa na kijana. Huyu kijana alikuwa anaiba. Anaiba, anaiba, majirani wanamwambia mama, huyu mwanao mwizi, si analetewa vitenge? Akaanza kusema mnamwonea wivu nani? Siku ya siku wamemkamata wakamkata nini? Mkono mmoja wa kulia ambao ndio wenye nguvu. Ndio akili inaingia, anasema mama, mbona hukuniambia kwamba hiki kitu ni kibaya? Mmenielewa eh? Kwa hiyo wapendwa, na nyinyi watoto mkichapwa shule sio lazima mlete kwa wazazi. Na nyinyi wazazi wakichapwa watoto unatuma message ndefu, si uzae wa kwako. Hasa kweli mnanitumia mi message nizae wa kwangu, mi padri namzalia wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo angalia, shetani anatokea katika mazingira haya haya. Shetani anatokea katika mazingira haya, na ndio maana anafanya muda mwingine familia zetu zisikue. Shetani anatokea katika hofu pale tunapokosa amani. Kwa hiyo Petro hata yeye mwenyewe alikuwa na hofu. Pengine anatuambia tuwe macho, kwa sababu yeye mwenyewe alivyokuwa katika mazingira yale ya karamu ile, alimwambia Yesu, niko tayari kufa pamoja na nani? Na wewe. Ila kale kamdada sikalimtishia kidogo tu, wewe naye ni mfuasi wa Yesu. Akasema mimi simjui mtu. Kuna hofu ya hiyo matendo yetu. Tuna Ukristo kweli, tumebatizwa, lakini matendo yetu yanaonyesha simjui mtu, simjui Yesu. Kwa hiyo tujiulize, mimi na wewe, matendo yetu sisi yanafanya nini? Je, tuna hofu kama nini? Turudi tuwe macho. Mwambie tena mwenzako uwe macho.
Uwe macho.
Katika somo la Injili takatifu hapa ukisoma mwinjili Marko hajaeleza sana kuhusu ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani ni ameeleza kidogo, lakini ni ujumbe ambao una maana sana. Yaani kaeleza Kristo alivyofufuka, alivyowatokea wafuasi wake, na mwisho anatupa ujumbe mkubwa kuhusu kanisa. Anatuachia majukumu huyu Yesu mfufuka. Ndio maana amesema enendeni ulimwenguni mote. Sasa kanisa kama kanisa, jambo la kwanza linaalikwa kuhubiri. Sasa ndio tunakuja, kanisa ni nini? Je, kanisa ni jengo au kanisa ni watu? Kanisa ni nini? Kwa hiyo wapendwa taifa la Mungu, tulivyokusanyika hapa, hili ni kanisa. Mmenielewa? Lile kanisa tulilonalo kama makanisa ya Ujerumani sasa hivi yanageuzwa kuwa baa. Watu wanajiuza mule. Lakini tukumbuke kanisa ni nani? Watu. Mwambie mwenzako kanisa ni watu.
Kanisa ni watu.
Basi kama kanisa ni watu, kila mmoja wetu, kila mbatizwa anaalikwa kwenda kuhubiri. Kila mbatizwa ni misionari. Kwa hiyo kazi ya umisionari sio kazi ya padri peke yake. Kazi ya umisionari sio kazi ya katekista au masista, bali ni jukumu la kila mmoja wetu. Wapendwa taifa la Mungu, tuanze kupeleka injili katika familia zetu. Tuwafundishe watoto. Nimependa, nilimwona mtoto mmoja, sijui nani alikuwa amekaa hapa, ni mdogo yule, ila hata ile ishara ya msalaba ameweza kuipiga vizuri nilivyokuwa naongoza naanza hapa misa. Tumpigie makofi huyo mtoto. Kwa hiyo tunapoongelea uinjilishaji, unatakiwa uanzie wapi? Katika familia zetu. Kwa hiyo tuweze kuzifanya familia zetu ziweze kumfahamu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanze kuwafundisha watoto ni namna gani ya hata ya kusema neno dogo tu, hata Mungu anakupenda. Hilo ni uinjilishaji tosha. Kwa hiyo tunapokaa katika familia zetu tunahubiri nini? Tunapokaa katika familia zetu tunaongea maneno gani? Tunapokaa katika familia zetu ni ujumbe gani ambao unatawala katika mazungumzo? Hapa Ndio tunaweza tukajikuta tunajenga au tunafanyaje? Kwa hiyo wapendwa taifa la Mungu, hata ukiona watu wameanza wamekuwa na imani sahihi thabiti, inaanzia hapa katika familia zetu. Lakini jambo la pili, jukumu la kanisa linalopewa ni kuponya. Mwambie mwenzako ponya. Ponya. Unajua hivi kila kitu ambacho sisi tumepadrishwa tumekuwa ni mapadri eti? Kila kitu mimi naweza. Inawezekana ikaja kesi ya ndoa au swala lolote linaloelekeana na usuluhishi, mimi nikashindwa kuwasuluhisha watu, nikamuita mzee hapa kwa hekima ambayo karama ya Mwenyezi Mungu kupitia Roho Mtakatifu kamjalia, akaweza kuwapatanisha. Uongo kweli? Kwa hiyo kila mmoja wetu atumie hali yake ya maisha kuhakikisha anaponya. Na katika kuponya huku ni afya ya mwili na afya ya roho. Yaani mponywe mje katika kitubio, mponye katika kupokea masakramenti. Lakini afya ya mwili hapa ndio tuna changamoto katika parokia yetu ya Mpandangindo, kwamba afya ya mwili wengi inapotokea tatizo tushakuwa na wachawi wetu, kwamba huyu atakuwa ni Edward ndio kamloga mama yangu. We Edward asipopona, kumbe ni afya ya mwili, anatakiwa apelekwe wapi?
Hospitali.
Ndio maana tuna hospitali pale. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna afya ya mwili. Katika afya ya mwili hii kuna afya ya kiakili. Tuhakikishe pia tunawasisitiza watoto wetu waende shule. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia kwa namna ya pekee kanisa linapewa nguvu. Ndio maana Yesu alivyokuwa anakaribia kuondoka kupaa mbinguni, alikuwa anawaambia wafuasi wake, msiogope ogope, msisite nini cha kuongea. Lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wale wafuasi waliokuwa na hofu baadaye wanajazwa na ujasiri. Na sisi hivyo hivyo kwa ubatizo, kwa wengine tumepokea kipaimara, tunaalikwa kuwa na nguvu hiyo hiyo. Tusiwe na hofu ya kukemea mabaya, tusiwe na hofu ya kukemea maovu, tusiwe na hofu ya kusema ukweli. Ukweli utatuweka huru. Lakini jambo la mwisho tunaambiwa kanisa halijaachwa peke yake. Na kwa nini haliachwi peke yake? Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 20 anatuambia hivyo hivyo ujumbe ule ule, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wafuasi wangu, si ndio? Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Lakini anasema hivi, tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa nini? Yuko na sisi katika nini? Kanisa halijaachwa peke yake, katika masakramenti, na hasa katika sakramenti ya nini? Ekaristi. Wapendwa taifa la Mungu, wale ambao hatujajipatanisha, wale ambao tumekata tamaa, tujipatanishe na Mungu tuweze kuipokea hii sakramenti ya Ekaristi Takatifu iweze kutupa nguvu. Wafuasi wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo waliimarishwa katika mambo kadha wa kadha, lakini katika kusali, kuumega mkate na mafundisho yale ya mitume. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie ili kwa kufuata mfano wa Mtakatifu Marko Mwinjili, sisi sote tuweze kuhakikisha tunaenda ulimwenguni kote kwa kuhubiri Injili, si pengine kwa maneno yetu, bali kwa ushuhuda wa maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Kuna injili ngapi?
Moja.
Wainjili wako wangapi?
Wanne.
Nani wa kwanza? Sema Mathayo.
Mathayo.
Wa pili? Marko. Wa tatu? Wa nne? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya. Bwana amefufuka. Haleluya, haleluya. Bwana amefufuka.
Enyi watu wote, pigeni makofi, Bwana kafufuka, kweli ni mzima.
Amefufuka, haleluya, haleluya. Bwana amefufuka, haleluya, haleluya. Bwana amefufuka, haleluya, haleluya. Bwana amefufuka, haleluya, haleluya.
Twende mbele zake tufurahi sote, Bwana kafufuka.
Haleluya, haleluya.
Vipaji hivi tunavyovileta kwako, maumbo haya ya mkate na divai, uvipokee Bwana, uvibariki Bwana, viweze kugeuka kuwa mwili na damu,
Mwili na damu ya mwanao Bwana Yesu Kristo.
Vipaji
hivi tunavyovileta kwako, maumbo haya ya mkate na divai, uvibariki Baba, pia uvitakase, viweze kugeuka kuwa mwili na damu, mwili na damu ya mwanao Bwana Yesu Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea sadaka ya kukusifu tunapomtukuza Mtakatifu Marko. Tunakuomba kwa unyenyekevu Injili iendelee kuhubiriwa daima katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana ulipenda kuweka mitume wawe misingi ya kanisa lako, ili lidumu daima kuwa ishara ya utakatifu wako duniani na kuwapatia watu wote ushuhuda wa mambo ya mbinguni. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi ya malaika tunakuimbia kwa uchaji, tukipaza sauti kusema:
Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Hosana, Hosana, Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Hosana,
Barikiwa ajaye, barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Hosana, Hosana, Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Hosana,
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili vigeuke kwetu kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako
na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Damian Dennis Dallu na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliowaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tamaa.
Ee Yesu, mkate wa mbingu na kutamani, uje kwangu ulio uzima na heri yangu, uje chakula cha roho yangu, unitie imara. Uje mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi zangu, uje mganga wa roho, uponye udhaifu wangu. Uje Yesu, uungane nami. Amina.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Kristo, mwili wa Kristo,
Yatamani kuishi na Yesu milele, kama vile mwenye kiu anavyoyatamani maji, roho yangu yatamani kuishi na Yesu milele.
mwili wa Kristo.
Mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nichangamshe, maji ya ubavu wa Kristo nioshe, mateso ya Kristo nitie nguvu. Ee Yesu mwema, unisikilize, unifiche ndani ya jeraha zako, usikubali nitengane nawe, unikinge na adui mbaya, uniite saa ya kufa kwangu, uniamuru nije kwako, nikusifu pamoja na watakatifu wako milele na milele. Amina.
Bwana asema, tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba sakramenti tulioipokea altareni itutakase na kutuwezesha kusadiki kwa nguvu ile Injili aliyohubiri Mtakatifu Marko, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi awali ya yote nawashukuru sana wanakanda Mtakatifu Teresa wa Avila. Ile tunajiandaa kutoka parokiani, kabla nampigia mwenyekiti, naambia Edward vipi, ananiambia saa 1:30. Kabla hata saa 1:30 haijafika mvua ikaanza. Nikamwambia huko tunaenda hatukuti watu, ila angalau tumekuta watu, mmefika, mmejitahidi kwa wingi, hem tujipongeze. Basi sehemu ya kwanza tunaimaliza, na baada ya hapo nitamwomba mwenyekiti, nikishasema tumtukuze Bwana tukaitikia tumshukuru Mungu, mwenyekiti atasogea hapa mbele, nasi pia kwa uchache au kwa tutakuja tueleze ni kipi ambacho tumetaka kuja kuwashirikisha huku. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa mwisho. Wimbo wa
Kwa mema yote unayotutendea, nikushukuru e Mungu wangu, kwa mema yote unayotutendea. Nasema asante, nasema asante kwa mema yote unayotutendea. Nasema asante, nasema asante kwa mema yote unayotutendea. Umetujalia na afya njema, tukutumikie Bwana. Umetujalia na afya njema, tukutumikie Bwana.